Mkaaji wa hapa Mazera. Sasa ajali imetokea hapa, ile trela nyingine ilikuwa yaingia kule, alafu ingine ilikuwa ya kuja hivi. Sasa kama mwingine kama breki ilimpotelea kidogo akaingia nyuma, ndio kibini kakatika, alafu hiyo kichwa bodi nyingine ikaanza kuwaka moto.
So sababu ya moto inaweza kuwa ni nini?
Hiyo ni ya betri sasa. Hiyo ya betri ndio ilikosesha hiyo, alafu hiyo gari ilikuwa ni ya mafuta kidogo.
Na kuna mtu maybe ameumia ama kuna mwenye amepoteza maisha?
Dereva ameumia, hata ametolewa hapo kama kwa mali mahututi, ameumia mguu, sana sana mguu.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Vincent Mulwa. Mimi ni mtumiaji wa hii barabara kama bodaboda. Sasa kulingana na ile ajali imefanyika leo na zile zimefanyika hapo nyuma, nikaulizwa serikali, first hii barabara ukiangalia hapa tuko na slope, na kutoka pale pale kwa kuna panda, alafu gari zinashuka. Sasa zinatoka hivi ziko speed, na hapa sababu hii ni slope, gari yenye inatoka iko pale kwa slope, dereva akiwa hapa huwa si rahisi aione. Kwa hivyo na kulingana na hii slope venye ilivyo, mimi ningeulizwa first hapa pangekuwa bumps na upande mwingine pia kwa bumps. Ndio gari kama imeslow na hizo zimeslow ni rahisi sana. Alafu another thing pia hii ni junction kiplan. Hapa kuna ingia truck, pale kuna ingia maboda boda. Ushaona? Sasa kama hizo vitu zingezingatiwa ingekuwa vizuri sana. Yeah, alafu hii mambo ya kupanua barabara pia itasaidia sana.
FixTV, we can fix it.